Sasa nitaka kumuuliza rekodi ya nini? Sisi tuna tabia ya kuvunja rekodi bwana. Sasa hiyo rekodi yake yule bwana juzi shehe tulikuwa kama 50 60. Sasa hapa nafikiri sisi hatuvunji rekodi, sisi tunafanya mambo ya kawaida. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana ndugu zangu. Barikiwe sana. Asante sana.
Ndiyo, Mheshimiwa amefanya chanjo. Hii ni chanjo salamu katika iftari ya leo. Tunakwenda tunajua tukapigane vita na tunateleza, tuwaoshe kwa sabuni ya gwanji, si ndio? Sabuni ile inatoa kuteleza ukatoka. Sawa. Kabali ili na wewe hivyo hivyo unatia kabali. Lakini pia akasema wote tulioko hapa tunastahili kusaidia, tusiache serikali peke yake. Kwa hiyo itakuwa wimbo hatutaki kubaka. Tunafanya vita ya maneno na vitendo ili tuwe na sifa. Sasa hayo na mengine nimkaribishe sasa Mheshimiwa Shehe wa mkoa. Nadhani anaweza akayasema vizuri na akayaongeza nguvu kidogo kwa aya. Maana mzee alikuwa anazungumza kupitia kwenye aya humo. Sasa nimkaribishe mheshimiwa wetu Shehe wa mkoa, Sabati Shehe. Nimesema tena ufanye dua ili ile aliyosema mheshimiwa kwamba anataka ya umma huu, Mungu ampe wepesi aweze kufanikiwa. Semeni inshallah. Karibu mheshimiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu yangu Mheshimiwa Brigedia Jenerali Emmanuel Maganga, Mkuu wa Mkoa wa Kigoma, waheshimiwa wakuu wa wilaya mkiwa pamoja na mkuu wa wilaya mwenyeji ndugu yangu Mheshimiwa Anga, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma na wilaya vile vile, viongozi wa vyama vya siasa, mashehe, maaskofu, wachungaji, waalikwa wenzangu tuliokuja kufuturu, niseme tena asalamu alaikum. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sote kushiriki katika futari hii iliyotayarishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa niaba ya serikali. Mchungaji aliposema kwamba nimechangia kwa kiasi fulani kwenye shughuli, sikutoa hata sumni. Kwa kweli mimi nimealikwa, kwa sababu kujiingiza kwenye maji mazito unaweza kuzama. Kwa hiyo nilialikwa hapa kwa ajili ya kufuturu, lakini kwa sababu na nafasi hiyo ya kuwa kiongozi wa Waislamu, basi imeniona nimekuwa mbele mbele. Lakini hii ni futari ambayo imetayarishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii, na mimi naomba nitoe shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kutukaribisha hapa, na umetukaribisha katika mazingira mazuri. Tumefuturu katika jumba zuri, lakini pia naftari ilikuwa nzuri. Mwenyezi Mungu akulipe heri. Takbir. Katika mambo mazuri ambayo yanafanywa na serikali yetu mengi, lakini hili nalo la kufuturishwa zuri, kwa sababu kwa mafundisho ya dini yetu ni jambo la kiibada kufuturishana. Bwana Mtume anasema mtu yoyote atakayemfuturisha mtu aliyefunga analipwa malipo sawasawa na mfungaji, ingawa malipo ya mfungaji hayapunguzwi. Kwa hiyo ni moja ya mambo mazuri kufuturishana, na imekuwa ni utaratibu wa mkuu wetu wa mkoa kutukaribisha hapa mara kwa mara toka amekuja. Tunakuja hapa tunafuturu, na kila tunapofuturu tunafuturu na tunasaza. Kwa hiyo ni jambo ni lazima tulishukuru, kwa sababu serikali ni chombo chenye manguvu mengi sana. Serikali ni chombo ambacho kinasimamia uendeshaji wa nchi, kina mambo mengi. Sasa kukumbuka kwamba kuna watu wanaofunga, tuwaite waje kufuturu, si jambo dogo hili, ni jambo kubwa. Kwa lazima tushukuru kwa hili jambo. Leo hii kuna ujenzi wa reli, ni mradi mkubwa kabisa unaofanywa na serikali. Mamilioni kama matrilioni ya fedha yanakwenda huko. Kuna miradi ya kufufua shirika la ndege la Tanzania, miradi mikubwa kabisa. Kuna mradi mkubwa wa umeme wa Stiegler's Gorge ambayo inalenga na kuweka shabaha ya kuipeleka nchi yetu kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Sasa pamoja na haya mashughuli makubwa makubwa haya, imekuwa inakumbuka kwamba raia wangu wanafunga, hebu tuwaite waje kufuturu. Hili ni jambo zuri, tunashukuru sana mheshimiwa. Tunaomba upokee shukrani zetu za dhati kabisa. Tunakushukuru wewe na tunaishukuru serikali kwa ujumla wake. Lakini tunakushukuru wewe na familia yako. Tumekuwa na tabia ya kushukuru wewe tu, lakini wewe nyuma yako kuna wengine. Behind, wanasema Waingereza, behind every successful man a woman. Au si? Nyuma ya kila mwanamume mwenye mafanikio kuna mwanamke. Kwa hiyo tunamshukuru pia Mama Maganga kwa sababu bila shaka anakutunza vizuri, na matunzo yake anayokupa ndio yanakupa busara ya kuweza kukumbuka na mambo kama haya. Mama, asante sana huko uliko, najua unasikia. Mwisho nitoe shukurani kwa niaba ya wenzangu tulikuja kufuturu. Wako ambao wamekuja kufuturu walikuwa na somo, wamefuturu vizuri, lakini wako wenzetu pia vile vile ambao hawakuwa na somo, lakini wamekuja kushirikiana na sisi. Na haya ndiyo mambo ya msingi katika nchi yetu yanayotofautisha na nchi nyingine nyingi, kwamba tunashirikiana katika raha na shida. Leo Wakristo wako hapa na wengine wamekaa Kiarabu, ingawa wengine wanaanguka anguka hapa. Wanakukaa shida wa.
Lakini tumekaa pamoja, tunafuturu, tunafurahi kwa ni jambo zuri sana. Mahali pengine haiwezekani watu wa dini mbili tofauti au tatu wakakaa pamoja kuja kuungana na wenzao wa dini nyingine. Haya ni mambo yanafanyika hapa. Sasa haya mambo lazima tuchukue hatua ya kuyashukuru na kuomba yaendelee. Haya ndio yanatusaidia, tunabakia kuwa watulivu katika nchi yetu, tunaishi kwa amani, tunaishi kwa usalama. Kila mmoja anaweka maslahi ya mwenzie mbele. Mkristo anajua kwamba Muislamu mwenzangu amefunga, na wako Wakristo wengine wamefunga hata hoteli zao au baa zao kwa ajili ya heshima ya mwezi wa Ramadhani. Na mimi nitoe wito kwamba madhali walizifunga katika mwezi wa Ramadhani, ni vema basi waendelee kuzifunga tu mpaka watafute biashara zingine, itakuwa nzuri zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umesema kuna watu wanamaliza Ramadhani wanarudia. Ni kweli, kuna mtu anamaliza Ramadhani, yuko mmoja, mnatoka kuswali unamkuta yuko chakari, yani yuko hatua 100 zaidi. Mwezi wa Ramadhani alikuwa mtu mzuri, yuko naye msikitini kwenye tarawehe, mstari wa mbele na nini, lakini mnatoka kuswali sala ya Idi unamkuta resha lewa, yuko mtungi. Haya ni mambo magumu sana. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii. Tunaomba amani yetu, utulivu wetu uendelee kuwepo. Tushirikiane kwa pamoja na tuvumiliane katika yale ambayo tunatofautiana, kwa sababu ndio maumbile. Hatuwezi sisi wote kuwa tunafikiri namna moja. Kila mtu atakuwa na mawazo yake, kila mtu ana mwelekeo wake na kadhalika. Na ukiona watu wote wanafikiri namna moja, anasema Imam Shafi, ukiona watu wote wanafikiri namna moja, watu wawili wanafikiri wote namna moja, kuna mmoja afikiri vingi vizuri, watakuwa wanategemea fikra za mwenzake. Kwa kawaida watu tunakuwa mnafikiri tofauti tofauti, huyu hivi huyu vile. Kwa hivyo sisi tunakushukuru na tunashukuru huu umoja wetu na amani yetu na utulivu wetu, lakini pia tunaiombea nchi yetu salama na utulivu, iwe nchi ya amani na iwe ni nchi ya mafanikio na amani yake idumu zaidi. Na tuombe dua, tumwombee rais wetu na wasaidizi wake wote ambao wanatusaidia kuendesha nchi yetu vizuri. Tumwombee yeye, lakini tuwaombee na wasaidizi wake pia. Tumwombee mkuu wetu wa mkoa. Tunakuombea sio kwa kuweka mazingira ya kuja kupiga mizinga ofisini. Tunaiombea mkoa wetu uwe na kheri na salama. Ni mkoa mzuri sana, katika mikoa bora mizuri ni mkoa wetu. Sasa tutasoma Ikhlasi tatu tu, zinatosha kwa nchi yetu, ni nyingi hizi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Ikhlasi moja ni robo ya Qur'an, kwa hiyo ukisoma tatu ni Qur'an nzima. Sasa tutasoma hizi alafu tumwombe Mwenyezi Mungu aitilie salama nchi yetu, aipe baraka na rais wa mkoa na familia yako na wasaidizi mrasi Rashidi. Umependeza shehe, nitamani uwe imamu inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Sheikh Muhammad bin njoo ule dua. Taal tad'u lana, tad'u lidawla wa tad'u lirrais al-muhafadh. Huyu ni ndugu yetu kutoka Egypt, ni mkurugenzi wa kituo cha Africa Muslim Agency, tunaye hapa. Ni Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم احفظ تنزانيا، اللهم احفظ دولة تنزانيا، اللهم احفظ رئيس تنزانيا.
اللهم احفظ محافظ Kigoma. اللهم احفظ.